Ni wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Mimi ni Sostenes Ndunguru na wakati huu niko na Geoff Lea ambaye nataka kufanya naye moja na mafupi kuhusiana na mpira wetu, hasa zaidi vilabu hivi ambavyo vinashiriki kwenye mashindano ya Champions League, tunakimaanisha Yanga na Simba, lakini pia Singida Big Stars, Singida Fountain Gate naye tumgusie kidogo ambaye yuko kwenye kombe la shirikisho. Geoff Lea atazungumza mtazamo wake, anajiona vipi nafasi zake za hizi timu kuweza kufuzu hatua ya makundi ya mashindano ya CAF barani Afrika. Yeye yuko hapa atazungumza. Jeff, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Salama.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Weekend hii.
Yeah, ni weekend lakini sisi wengine kama kawaida tupo kwenye kuwajibika kwa sababu kazi zetu wakati wa weekend ndo zinakuwa zinaendelea Yeah.
kama kawaida. Jeff, nataka tutazame kwa haraka haraka kidogo ushiriki wa hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga kwenye klabu bingwa, lakini pia Singida Fountain Gate kwenye kombe la shirikisho. Kwanza tukianza Simba na Yanga, namna ambavyo wameanza mashindano haya. Simba akianza kwa sare ya goli 2-2 ugenini na Yanga akianza kwa ushindi wa goli 2-0 ugenini. Geoff Lea, baada ya kuona namna ambavyo wameanza, umepata picha gani kwenye mpira wetu wa vilabu hapa Tanzania?
Nadhani ni kawaida tu kwa sababu ni matokeo ambayo tumezoea kuyaona. Kwa mtu yoyote ambaye anajua mpira, kwa hali ambayo Al Merreikh wanayo sasa hivi, the fact kwamba mpira hauchezwi Sudan, hawezi kushangazwa na matokeo yale. Lakini pia Al Merreikh for a while now, kwa karibu misimu mitatu minne wamekuwa hawako kwenye ubora wao kwenye michuano ya Afrika. Nadhani watu wanakumbuka there was a time walikuwa kwenye kundi moja na Simba, wao walimaliza bottom of the group, wao pamoja na AS Vita na Simba na Ahli walifuzu. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kutegemea kuviona, the only surprise ni pale ambapo kinyume kinatokea, kama tulivyowahi kuona Yanga wakitolewa kwenye mashindano na Rivers United mapema na Simba wakitolewa kwa mfano na UD Songo na hata Jwaneng Galaxy. So when zinapokutana na timu kutoka Zambia na timu kutoka Sudan, outcome ya kutegemewa kwa mtu ambaye anajua mpira ni moja tu.
Namna ambavyo Simba ameanza kule ugenini, watu wengi ni kama wanachukulia poa upande wa kupata ushindi wa goli 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Watu wengi wanaamini Simba alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanya kitu zaidi, labda ule ushindi wa kupata ushindi. Geoff, kwa upande wako unaonaje?
No, unajua siku zote mashabiki lazima uwasamehe kwa kuoverreact. Mashabiki huwa reaction yao haiwezi kuwa measured, yani haiwezi kuwa inahusisha sana reasoning, kwa sababu mashabiki ni watu ambao hisia zinatangulia kabla ya vitu vingine. So hilo linaeleweka hivyo. It's not true kwamba Simba wacheze vizuri, lakini pia it's not true kwamba timu inapaswa kuwa inacheza vizuri baada ya mechi tano tu katika msimu wake. Nadhani pia watu wanakumbuka kumekuwa kuna mechi katikati hapa between mechi ya mwisho ya ligi na mechi ambayo Simba walicheza. Lakini zaidi ya hapo, hii ni timu ambayo inahitaji rebuild, na rebuild haiwezi kuja huku kila kitu kinakuwa achieved ndani ya muda mfupi. Lakini zaidi ya hapo, hata nyakati ambazo Simba walikuwa wako katika ubora wao, I want to remind people, kuna wakati Simba ilicheza game na Mbao Mwanza wakashinda bao 3-2, watu wakamlaumu sana goalkeeper wa Mbao. Nadhani alikuwa ni Eric Ngogwe yule kama sikosei, kwamba aliuza mchezo. You know what I'm saying? Haikuwa mechi ambayo Simba walicheza vizuri ile siku, kwa sababu Mbao walitangulia, walianza kufunga bao 2 kama watu wanakumbuka. Simba kalazimika kufanya comeback, na that was a time Simba ilikuwa katika ubora wake na ili kulikuwa na mechi kama hizo. So I'm reminding you hili kwa kukuonyesha kwamba mashabiki sometimes hawana idea ya nini maana ya timu kucheza vizuri. Timu ikiwa imecheza vizuri inakuwa imechezaje? Sometimes unaweza ukacheza vizuri ukafungwa. Sometimes unacheza vibaya unapata matokeo. Kwa mfano juzi Yanga ambayo imetoka kushinda bao 5 on multiple games inakutana na Namungo. That game was tough. Haukuwa ushindi mwepesi, lakini at the end of the day ni ushindi. So kushinda na kucheza vizuri sometimes ni vitu ambavyo huwezi kuviachieve vyote kwa wakati mmoja. Lakini pia si kweli kwamba Simba imekuwa haichezi vizuri, labda haichezi vile ambavyo watu wanataka icheze, and in football hilo sio jambo jepesi.
Kwa Sasa hivi kumekuwa na watu wengi wanajaribu kuzungumza kwamba Simba anatamani anamuona Yanga anavyocheza na yeye anatamani, na mjadala kwamba Simba anacheza, Yanga anatamani kumuona akicheza vizuri, Simba akitamani kucheza vizuri kama anavyocheza Yanga. Tuseme kwamba Yanga sasa hivi anacheza mpira mzuri sana tofauti na Simba
No, unajua kucheza vizuri, jambo la kwanza ni kupata matokeo. So when unapopata matokeo umecheza vizuri. Yes, Yanga anacheza vizuri, lakini Simba pia anapata matokeo, wote wana point 9 kwenye ligi, wametofautiana mabao mawili tu, so there's absolutely no way unaweza ukasema Simba wa Yanga wamecheza vizuri na Simba wakiwa wameachieve kitu hicho hicho useme wamecheza vibaya, kwa sababu ni mwanzoni mwa msimu. Lakini kama unapima msimu uliopita, yes, msimu uliopita Yanga walikuwa bora zaidi maradufu kuliko Simba. Angalia wametoa makombe mawili, angalia wamefika finali, that was last season. Lakini msimu huu nadhani wote wako sawa at this point, even though slightly utasema si Yanga ni bora zaidi kwa sababu ni kama wanaendeleza kile ambacho walifanya msimu uliopita.
Nafasi zao unavyoziona Geoff Lea za kufuzu hatua ya makundi wote wawili?
No, itakuwa ni ile ile nafasi kwa klabu za Tanzania, haiwezi kuwa tofauti kwa sababu mpira wa Tanzania kwenye CAF Champions League nadhani tunaelewa kwamba nafasi yetu ni ipi. Kwa hiyo nafasi yetu ni ile ile tu kwamba maybe wanaweza wakafuzu kutoka kwenye hatua ya makundi, lakini once wakifika kwenye knockouts nadhani hali itakuwa ngumu kidogo.
Kwa Singida Fountain Gate ambaye alipata na ushindi wa goli moja dhidi ya Future hapa, vipi unamuona?
No, Tusizungumze mengi kuhusu Singida. I think watatolewa na Future kwa sababu cha kwanza experience kwao bado ni ndogo sana ya mashindano haya.
Na Yanga sasa na Simba wanaenda weekend hii, wanaenda kucheza michezo yao, labda wote wawili tunashuhudia wanapata matokeo.
Yeah, I believe watapata matokeo kwa sababu tayari hiyo base imekuwepo kwenye michezo ya kwanza, so wanaweza wakapata matokeo hapa. Yanga there's no way hawatopata matokeo kwa sababu wameshinda ugenini, na Simba unaamini wanaweza angalau kupata ushindi ama angalau kukeep clean sheet.
Tumezungumza naye hapa na amezungumza nafasi ya Simba na Yanga kimataifa akiwa anaamini wanakwenda, lakini kwa Singida amesema tulizungumza ni mengi, shughuli ni nzito bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru nimemaliza, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia bwana, kila kitu kiko sawa. Mimi nikushukuru sana. Tumezungumza naye hapa na amezungumza nafasi ya Simba na Yanga kimataifa akiwa anaamini wanakwenda, lakini kwa Singida amesema tulizungumza ni mengi, shughuli ni nzito bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru nimemaliza, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia bwana, kila kitu kiko sawa. Mimi nikushukuru sana. Tumezungumza naye hapa na amezungumza nafasi ya Simba na Yanga kimataifa akiwa anaamini wanakwenda, lakini kwa Singida amesema tulizungumza ni mengi, shughuli ni nzito bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru nimemaliza, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia bwana, kila kitu kiko sawa. Mimi nikushukuru sana. Tumezungumza naye hapa na amezungumza nafasi ya Simba na Yanga kimataifa akiwa anaamini wanakwenda, lakini kwa Singida amesema tulizungumza ni mengi, shughuli ni nzito bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru nimemaliza, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia bwana, kila kitu kiko sawa. Mimi nikushukuru sana. Tumezungumza naye hapa na amezungumza nafasi ya Simba na Yanga kimataifa akiwa anaamini wanakwenda, lakini kwa Singida amesema tulizungumza ni mengi, shughuli ni nzito bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru nimemaliza, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia bwana, kila kitu kiko sawa. Mimi nikushukuru sana. Tumezungumza naye hapa na amezungumza nafasi ya Simba na Yanga kimataifa akiwa anaamini wanakwenda, lakini kwa Singida amesema tulizungumza ni mengi, shughuli ni nzito bwana. Mimi ni Sostenes Ndunguru nimemaliza, lakini nikusihi tu endelea kutufuatilia bwana, kila kitu kiko sawa. Mimi nikushukuru sana.